Karibu sana, tuko hapa na ukiangalia nyuma hapo unaona ni altar ya Angels of God Ministry. So leo tumepata bahati, tuko Arusha. Angels of God Ministry kama ambavyo unajua iko na matawi, so kuna Dar es Salaam, kuna Arusha, kuna Dodoma na sehemu zingine. Kwa hiyo tumepata bahati tuko hapa. So tumefika hapa, tumekutana na yuko mdada hapa, umeelewa? Na unajua Angels of God Ministry iko chini ya Prophet David Richard. So hawa wote, yule ni babu yako.
Ni babu yangu. Yes.
Kuna baba wa kiroho na okay, sawa, yeye ndo mwasisi pia.
Na babu yangu wa kiroho. Yeah.
Kwa hiyo nyinyi wote mnatembea katika nani yake, umeelewa eh?
Ndio. Katika yes.
Kwa hiyo tuko hapa leo, karibu sana.
Ndio mtembeo wake. Asante sana.
Unaitwa nani?
Okay, naitwa Monica Ifunya.
Okay, ni mwenyeji wa wapi?
Yeah. Ni mzaliwa ni Kagera.
Okay,
Yeah, lakini huku Arusha nilikuja tangu 2017.
2017.
Yeah, kutafuta maisha tu.
Okay, umeyapata?
Yeah. Yeah, na nimeyapata na naendelea kuyapata. Yes.
Okay, sawa. Nimefurahi kufika hapa kwa sababu ni sehemu tulivu, ni sehemu nzuri ambayo Mungu yuko hapa, watu wanaabudu, umeelewa eh?
Ndio. Ndio, ndio.
So wewe kuna namna ulifika hapa, ulifikaje?
Ndio. Okay. Mi kwa namna hapa nilipofika, kwanza kabla nianze kuongea, naomba nitoe acknowledgement ya hii madhabahu ya Angels of God.
Okay.
Na pamoja ni acknowledge babangu wa kiroho Apostle Emmanuel Malisa, kwa maana ni amefanyika baraka na amefungua maisha yangu.
Okay. Okay. Amen.
Kabla nifike hapa nilikuwa ni Monica mwingine na kwa sasa ni Monica mwingine.
Ni wawili tofauti, Agano la Kale na Agano Jipya.
Yaani wawili tofauti. Yes, kwa maana saizi ni Monica ambaye anatembea kwenye mtembeo wa malaika.
Sawa. Experience ambayo anayo ni ushae kusikia, tofauti tu na Prophet David Richard, lakini kuna watu wengine usha kuwasikia zile experience za kutokewa na malaika, kuongea nao, hiyo ipo.
Yes.
Sasa huyu pia ana hiyo experience. Kwa hiyo kuna mengi ambayo tutakwenda kuyasikia. Tuendelee.
Okay, mimi kwa mara ya kwanza kufika kwenye hii madhabahu ya Angels of God ni mwezi wa 8 kwenye ile event ya Prophetic Invasion ambako alikuja babu yetu wa kiroho Prophet David Richard, ndo nilikuwa mara yangu ya kwanza.
Okay. Okay.
Lakini nilikuwa nikisikia Angels of God kupitia kwa kaka yangu na mdogo wangu, kwamba kaka yangu yuko Dar es Salaam ndo huwa anaabudu pale.
Okay.
Ya, na mdogo wangu huwa anajiungamanisha kupitia YouTube, hizi ndo alikuwa anaangalia.
Okay.
Ya, kwa hiyo mara yangu ya kwanza ni mwezi wa 8 na sasa nina karibu miezi minne, mitatu tunaenda, ni mitatu.
Okay. Sawa.
Lakini ni mambo makubwa ambayo Angels of God imenitendea.
Amen.
Yes.
Yapi?
Okay, kwanza kiukweli nimefunguliwa kwa sababu nilikuwa natembea kwenye vifungo tofauti tofauti ambayo nilifanikiwa kufunguliwa na baba yangu wa kiroho Apostle Emmanuel Malisa.
Okay.
Lakini vile vile nimekuwa kiroho kwa sababu nilikuwa siwezi kuomba muda mrefu, lakini saa hizi naweza nikaomba, na pia nilikuwa siwezi kuomba kwa ndimi, ama wengine kwa lugha zoefu wanasema ni kunena kwa lugha.
Okay.
Ya, nilikuwa siwezi, ila ilikuwa ni tamanio langu sana. Yes. Na vile vile kitu cha tatu ambacho ni kikubwa na ambacho nahisi yani kilivyojireveal kwenye maisha yangu naona yamebadilika sana, kwamba at least najua kusudi langu ama inanipa direction what to do saizi kimaisha, kwamba nilitembelewa na malaika, Malaika Gabriel alijireveal.
Okay. Okay.
Yes.
Kwa macho kabisa.
Kwa macho na yani kwa macho na pia kwa vision. Kwanza alianza kwa vision, then kwa macho, na saizi hata yani hata nikiwa nimebanwa still anaweza kuongea na mimi. Yani I can hear the voice. Yeah, lakini vile vile yani niseme tu hivyo, ni kumuona tu kwenye
Sawa. Sasa umeruka kidogo.
yes. Ndio.
Umeenda hatua ya 10.
Yes.
Sawa, umeelewa.
Ndio.
Umesema umefunguliwa.
Ndio.
Hatujui Ulikuwa na vifungo gani? Nini kilikuwa kinakutesa? Kilikutesa kwa muda gani? Kilikutesaje?
Okay.
Na ulifunguliwaje pia?
Okay, kwanza naweza nikasema hata familia yangu inaweza ikaa shuhuda ya maisha yangu kwa sababu nimepita kwenye mitihani mingi sana tangu nikiwa mdogo, kwenye kipindi cha kusoma hapa na pia katika utafutaji.
Okay. Okay.
Kwa maana kwamba nikianza labda katika kusoma, mimi nilikuwa nasumbuliwa na tumbo tangu darasa la kwanza, limekuja kuwa cured mwaka huu.
Okay.
Yes, na nikihesabu ni karibu takriban karibu miaka 23 kwamba nilikuwa ilikuwa ikifika labda hata saa 4 siwezi tena kuhudhuria madarasa.
Ilikuwa inakusumbua. Okay.
Ya, naenda tu na uzuri nilifanikiwa kusoma shule hizi za mediums. Kwa hiyo mwalimu wangu wa mkuu wangu wa shule alikuwa ni Muhindi. Ya, kwa hiyo ilikuwa hata ikifika muda wa break siwezi tena kurudi darasani. Kiasi kwamba hata mama aliwahi itwa shule kuambiwa tatizo langu.
Okay.
Ya, lakini kumbe tatizo nilokuwa nalo ilikuwa inafika hata ilibadilisha hata menstrual cycle. Wanawake watakuwa wananielewa, lakini vile vile tumbo lilikuwa linavimba, yani linakuwa kubwa. And it, yani ilikuwa ni siku za Ijumaa.
Okay. Yeah.
Sana sana tumbo lilikuwa linakuwa kubwa kila Ijumaa, na ni maumivu makali kiasi kwamba sasa nilivyoanza kujitambua nikaanza kwenda kwa watumishi makanisa tofauti, naenda kuombewa, wakawa wanasema tumbo lako liko sehemu kama Wahindi wanalitumia.
Kila Ijumaa. Okay.
Yeah. Kwa hiyo maumivu unayoyapata it's like ndo hela inaingia kwao.
Okay. Okay.
Yeah. Lakini katika kwenda kwenda hivyo ni hospitali ukipima hamna kitu nini, umeona eh?
Yeah. Okay.
Yeah. Sasa ni baada ya ile prophet event ya prophetic invasion kwamba ilikuwa ni tuna nani babu yetu ana prophesy kwa watu.
Okay.
Kila nilivyokuwa nikifika sehemu yani kwenye line, yani watu wengine wanasema yani unakatwa bogi, yani hapo wanasema watano hawa, we rudi.
Okay. Okay. Okay.
Yeah. Kwa hiyo sasa kupitia pale nikakosa, kwa hiyo ikaja wakatangaza kwamba kuna one on one ya kumuona Apostle Emmanuel Malisa babangu.
Okay. Ulikuwa umetuelezea pale
Ndio. Ndio.
ile ulivyokuwa mdogo kwamba hata shuleni pale ikifika saa 4 sijui nini unashindwa kuendelea pale. Tuendelee hapo na vitu vingine ambavyo ulikutana navyo ukiwa mdogo, matatizo kama hayo.
Aha. Okay, sana sana ni hiyo kama nilivyosema kwenye tumbo. Tumbo lilikuwa linaniuma sana na ikifika saa 4 kweli siwezi kuendelea na masomo, na ilifika hata time labda mamangu alikuwa mwalimu, sasa ni mstaafu ya.
Okay.
Kwa hiyo alikuwa ana believe kwamba labda nategea madarasa, yani nategea vipindi.
Okay.
Ya, kwa hiyo nakumbuka hata kuna siku moja alilazimisha niende, alikuwa yuko zamu. Kwa hiyo akanituma nani baada ya kutuandaa, kwa hiyo yeye alitangulia, kwa hiyo tukabaki na baba na dada yetu mkubwa alikuwa anatuandaa.
Okay.
Kwa hiyo siku nililalamika nikamwambia mama najisikia vibaya, tumbo linaniuma. Kwa hiyo kwa sababu ilikuwa ni tendency, kwa hiyo walibelieve kwamba labda kuna namna fulani Monica ana skip madarasa.
Okay, okay.
Yes. Sasa siku hiyo nakumbuka nikiwa njiani naenda shule, kwenye kona hivi, yani tumbo lilikata sana kiasi kwamba I saw darkness, nika faint.
Okay. Okay.
Na nakumbuka ilikuwa ni asubuhi, lakini nilivyokuja kuzinduka nijikuta niko nyumbani na yupo bibi yangu na marehemu babangu wako kitandani wanani, yani wameniangalia, na nilivyokuwa naangalia ni kama ilikuwa kama jua la saa 6. So, lakini ilikuwa ni mida ya mchana kwa sababu hata haikukaa sana nikaletewa chakula nile.
Okay, okay.
Ya, kwa hiyo naona ni ile tumbo lilikuwa na, yani lilinisumbua kwa muda, nikaa na maumivu. Lakini tukija kwenye upande huu baada ya kukua ujanani huku, still tumbo liliendelea kunisumbua, likachange hata menstrual cycle, ya zikaa hazieleweki, I overbreed hivyo.
Okay.
Sasa katika changamoto pia za nyuma ilikuwa kwenye swala la utafutaji.
Okay.
Ya, mtu umesoma, Ni umesoma kwa muda mrefu, lakini nilikaa one good year sikuwa nimepata kazi. Ya, kwao nilikaa tu nyumbani, ikaa nafikia hatua nikadi nauza juisi nazungusha with my degree, lakini nazungusha juisi kwa hawa wajenzi.
Mtaani.
Yes, mtaani.
Okay.
Ya, kwa hiyo sasa nilikuwa inafika unakuta hadi mtu yani inampa hadi ndugu zako aibu kwamba umesoma lakini still ajira hamna nini na hivyo.
Okay. Okay.
Sasa it happened once nikaja nakumbuka yani kulikuwa kama kuna misunderstanding kati yangu mimi na mama yangu.
Okay.
Ya, kwa hiyo what I remember ilikuwa ni mvua inanyesha sana. Nikachukua CV zangu nikapeleka kwenye ofisi.
Okay.
Sijui lakini naingia na nimeloa kweli. Sasa hata mpaka saa ingine huwa kimaisha ya kawaida nikijirudia huwa nasema sasa sijui siku hiyo nilikuwa nafanya nini.
Okay.
Yeah. Lakini nilivyopeleka CV zangu hivyo, kwa hiyo mtu akazipokea na alivyoniona ile situation akasema basi tutakupigia.
Okay.
Sasa after kama wiki ngapi zipite, mama yangu akawa amecommunicate pia na dada mmoja hivi ambaye ni ndugu, yani ni family friends.
Okay.
Akaambia karibu upate kazi. Yes, akaniambia nilete CV, basi nikaenda kweli interview nikapita nikafanya kazi. Sitaweza kuitaja hiyo kampuni.
Hamna shida.
Yes. Kwa hiyo nilifanya kazi hapo takriban karibu miaka 3. Ya, nilianza ninafanya kazi vizuri kiasi kwamba hata mabosi wangu walikuwa ni Wahindi.
Okay.
Yes, walipenda nilivyokuwa, hata walivyokuja CEO, alivyokuja ilikuwa ni Mwanza.
Okay.
Yeah, kwa hiyo alivyokuja hata kwenye hiyo branch akani acknowledge akasema you have done well na what we see tuongeze hata target yako pamoja na mshahara.
Okay.
Yes, ama zile bonus zitaongezeka. Kwa hiyo kuanzia pale ilivyotangazwa vile, I don't know ili happen nini.
Okay.
Kama unavyojua shetani hawezi kukubali upate.
Yeah, ni kweli.
Yeah, kwa hiyo from there yani it's like ilirudi chini.
Mazima ile.
Yani ikarudi mazima, yani ni you start from, yani unarudi kwenye zero.
Okay.
Yeah, kwa hiyo yani mauzo yakawa magumu. Ilikuwa ni kazi ya sales.
Ndio.
Kwa hiyo ikawa ngumu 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 kweli. Kwa hiyo ikafikia hatua mpaka wakanifukuza kazi kwa sababu waliona kwamba I don't sell.
Okay.
Yeah, wanaweza wakatumia resources, wewe hautoi chochote.
Okay.
Yeah, basi kwa hiyo nikafukuzwa kazi nikakaa nyumbani.
Okay.
Kwa hiyo baada ya kama ya miezi 3 nikaja nikakutana na social consultant mmoja. Ilikuwa tu ni event ya mjomba wangu, tukakutana. Kwa hiyo sasa katika kukutana na yule mama akaniambia nipe CV zako. Kweli nilivyofika CV nikampatia. Kwa hiyo nilivyompatia CV, yule mama alivyoenda akasema basi utakuwa assistant wangu kwa sababu still by profession mimi ni sociologist.
Okay.
Kwa akasema utakuwa assistant wangu kama assistant sociologist kwenye huu mradi. Kulikuwa ni mradi mmoja.
Okay. Okay.
Kwa hiyo ndo kikanileta Arusha sasa. Nikatoka nyumbani Mwanza to Arusha.
Ukaja Arusha.
Lakini katika kile kipindi nilikuwa na misunderstanding sana na mamangu kwa sababu mimi nilikuwa ninakunywa pombe kipindi hicho.
Okay.
Ya, sasa mamangu ilikuwa linamkela sana, ndugu zangu ilikuwa linawakela sana.
Okay.
Ya, na mi kweli yani ni aibu kusema lakini
Yeah.
ya, ulikuwa ukinipanga na wanaume kwa kweli na mimi nilikuwa na yani tulikuwa tunaendana.
Ah, kwenye kutumia.
Yeah, kwenye kutumia bia, yani zile bia.
Okay. Sawa.
Yani na nilikuwa sichambui. I take Safari, I take anything.
Okay.
I take.
Ah, ulikuwa mwamba fulani.
Kasoro tu spirits ndo.
Sawa.
Yeah, kwa yani ilikuwa yani kiasi kwamba mpaka leo kuna ndugu zangu wengine nikiwaambia I don't drink, hawaamini.
Hauamini.
Yes.
Okay.
Kwa hiyo nikaa hilo kika kinamtesa sana mamangu, akaa naumia, naumia, unaona? Ya, lakini sasa katika hicho kipindi nikaa naenda kwenye maombi. Kwa sababu nilivyoona yani maisha yangu mbona hamna kinacho happen yani.
Okay.
Ya, hamna. Nimesoma lakini sipati kazi za maana, nikipata kazi I last inatoka. Sawa? Sasa baada ya hapo nilivyokuja hata Arusha, mamangu aliniasa ile usiku. Akaniambia, Monica, unaenda unatoka Mwanza unaenda Arusha.
Yeah.
Arusha tunaujua ni mji uko fulani fulani hivi.
Okay.
Ya, sasa hii tabia unavyokunywa kiukweli haita, yani ukiendelea tena kule na ni mji wa watu, anything can happen kwako.
Okay.
Maanake hata zile dreams zako unazotamani kuzifikia huta make.
Mm.
Ya basi kweli, kwa hiyo nikaja nikafika kwenye huo mradi nikaa nafanya. Sasa baada kama wiki 3
Mm.
tukasimamishwa kazi.
Okay.
Na mind you, sasa umetoka Mwanza, ulikuwa ushaja at least umesettle settle, una connection, unaingia kwenye mji wa Arusha ambao ni mgumu sana, yani hata hujui uanzie wapi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ya na tulikuwa tunapewa nyumba pale na kila kitu, yani tulikuwa tunakuja tu na mabegi.
Ndio.
Kwa hiyo yule mama alirudi da, mimi nikabidi nibaki Arusha, sijui nini wala nini.
Okay. Okay.
Kwa hiyo nikaona kile kiakiba changu nilichokuwa nacho kidogo, nikaenda kuanzisha maisha yangu, nikaenda ni upangaji sasa.
Mm. Okay, sawa.
Ya, nakumbuka mimi at first ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kupanga kwa sababu nilikuwa Mwanza, sijui chochote yani masuala ya kupanga.
Mm. Okay. Mm.
Kwa hiyo sasa nilivyofika Arusha, nilivyoanza maisha upanga yakaanza kuwa magumu sana. Nikaanza kufanya biashara zangu za perfume, nilikuwa nauza perfume vidogo vidogo.
Mm. Okay.
Ya, hizi za Smart Collection nikawa nazifuataga Nairobi kwa sababu nilisoma Nairobi pia.
Okay.
Ya. Kwa sasa kwa sababu mji naujua, kwa hiyo nikaa naenda hivyo, lakini ukienda unapata oda na unazizungusha kweli kwenye maduka.
Mm. Okay. Mm.
Watu wanakuambia niletee box hizi, niletee box hizi. Ukizileta, yani inakuwa kama ni habari mpya kwa yule mfanyabiashara.
Mm. Kama haja kuweka oda vile.
Yani
Mm.
kama ni hamjawahi kuongea kuhusiana na hizo perfume.
Okay. Okay. Mm.
Kwa hiyo yani ikaa sasa nilete tegemeo lako la kwamba labda nikipata nikizungusha nitapata faida fulani niishi niendeshe maisha, inakuwa ni ngumu tena.
Mm. Okay.
Kwa hiyo nikaa nimekata tamaa kwa namna fulani.
Mm-hmm.
Yes, hata ikaa inafikia sasa hata wale marafiki unaokaa nao wanakuambia basi kama hii plan A imegoma, tujaribu hii plan B, si kama wanawake.
Yeah. Yeah.
Naambia kwa kweli sijafika huko.
Okay.
Yes.
Mm.
Kwa hiyo sasa tukaenda, maisha yakaenda. Sasa siku moja niko na nimekani najiuliza, kwenye room yangu kulikuwa kuna picha ya baba.
Okay.
Sasa sijui ilikuwa ni nini, lakini ilikuwa kama nikiwa nikipata ugumu wowote wa maisha, I used to look ile picha.
Mm. Okay.
Namwambia Richard, umeondoka baba na umetuacha tukiwa wadogo, na saizi tumeshakuwa kubwa, tulisoma, mama yetu alitusimamia tukasoma. Sasa why nateseka hivi and then wewe umeondoka?
Okay.
Hapo hapo unapokea simu. Yaani kaka sasa nafanya kikazi cha kiagent. Monica, tunahitaji insurance hapa. Kwa hiyo napiga mtu Mwanza anamwattend kwa sababu si nilikuwa tayari na chain kule Mwanza.
Mm-hmm. Yeah. Yeah.
Yeah. Kwa hiyo sasa at least unapata sasa mlo wa kula.
Ukitazama ile picha, simu zinaingia.
Nikitazama ile picha simu zinaingia.
Simu zinaingia. Okay.
Sasa nikaa ni kama kispirit fulani natembea nacho kwamba nikiona maisha ni magumu ile picha.
Eh.
Sasa nakumbuka hata ile frame ikaa kama imeharibika fulani.
Mhm.
Kiukweli kiela nilichokiwa nimekipata, nikaenda nikatengeneza frame nyingine. Yaani nikaivalisha ile picha frame nyingine.
Hey.
Yes, kwa hiyo nikamweka babangu pale.
Okay.
Kwa hiyo nikaa kama ni namuweka pale. Kwa hiyo nikibanwa tu naambia Richard.
Mm.
Yaani sasa hata sikuwa namuita baba.
Okay.
Nikamwambia Richard. Sasa baadaye katika kuanza kwenda kwenye maombi na watu wanajiungamanisha na watu wa marehemu, sijui ni nini, watu wakawa wanasema. Kwa hiyo kwa namna fulani kaa sasa nimeiacha hiyo kitu.
Yeah. Okay.
Sifanyi tena.
Mm.
Basi katika kwenda hivyo ndo nikaja siku moja ninapanga nguo, mdogo wangu ananipigia, Monica, dada Monica, kuna simu imeingia, kuna nimepokea message, kuna watu wanatafuta sales executive hapo Arusha kwenye kampuni fulani na yenyewe sitaitaja.
Mm.
Yes, kwa hiyo sasa nilivyosikia hiyo nikapeleka CV.
Yeah.
CV aliweka pale contacts kwamba baada ya nani, yani ukitaka ku nani wasiliana na hii namba.
Mm.
Kwa hiyo nikampigia kweli, nikakuta ni branch manager, akaniambia kweli tangazo ni la kweli, kwa hiyo njoo.
Mm.
Kiukweli sikuwa na nauli.
Okay.
Ila kulikuwa kuna mama mmoja, sorry, kabla ya hapo nimeruka.
Sawa.
Yes. Maana nilivyotoka Arusha, siku moja sasa niko ndani, nikaa nasikia kama maumivu ya ziwa.
Mm. Okay.
Yes. Kuja kuangalia kumbe kulikuwa kuna uvimbe.
Okay.
Ya, na huu uvimbe niliwahi uona, yani niliwahi uhisi nikiwa nyumbani, nilikuwa nimeenda likizo. Kwa mama yangu akasema hapana, usifanye hivyo, sijui nini, ni malolo tu, sijui nini, kwa sababu na yeye tayari alisha happen, alikatwa hadi ziwa.
Mm. Yeah.
Yeah, mama yangu.
Kwa nini? Kwa nini?
Ilisemekana kwamba alikuwa ni uvimbe, kwa hiyo wanahofia isije ikapata, yani ikawa kansa.
Mm. Kansa fulani.
Yes.
Kwa okay.
Kwa hiyo alimopaleta akiwa Nairobi.
Okay, sawa.
Yeah, na mimi nilikuwa namuuguza pia.
Mm.
Yeah, kwa hiyo sasa baada ya kujigundua kwamba na kama kauvimbe fulani, Nikaenda kweli kwa gynecologist hapa Arusha, akasema ni kweli ni uvimbe, you have to undergo operation.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo sasa kulikuwa kuna mtumishi mwingine naomba naye, nikamconsult, akasema Monica, what I see ni operation hewa.
Okay. Mm. Okay.
Sasa alivyosema operation hewa, usiku ilikuwa sasa ni nikilala maumivu ndo yanakuwa makali. Kilikuwa kiumi.
Okay.
Ya, kwa hiyo sasa nilivyoona sasa kinazidi kuwa kikubwa na maumivu yapo, ikabidi tu niende kwenye surgery.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wakanifanyia operation, kwa hiyo nikaenda undergo operation ya hewa.
Yeah.
Sasa yule yule tena social consultant wangu yule ambao ni bosi wangu yule wa mara kwanza hapo tulifukuzwa wote kazi.
Okay. Ndio, ndio.
Akanipigia tena akaniambia kuna kazi nyingine iko Mafinga.
Mhm.
Kwa kweli ilikuwa ni changamoto kwangu kuikubali, lakini baadaye maisha, yani kutokana na maisha kuwa magumu, nikaenda Mafinga.
Yeah. Sawa.
Tumefika tumefanya kazi mwezi mmoja tukafukuzwa tena.
Ehe.
Kwa hiyo tukarudi. Kwa hiyo maisha na hapa Arusha ni vile vitu nilivyokuwa navyo niliacha, nimeuza kila kitu.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo sasa ninatoka Mafinga, nimepanda gari ya Arusha Express.
Mm. Mm.
Sijui naenda wapi, sijui nashukia wapi.
Mm.
Yaani nilikuwa sijui hapo, haipo, yes.
Akili haipo. Mm.
Kwa hiyo sasa nikampigia mama mmoja ambaye alikuwa ni jirani yetu, nikamwambia samahani mama, sina pa kufikia, naomba nifikie kwako.
Mm.
Akaniambia haina shida na nitakufuata. Kwa hiyo alinifuata usiku, ulikuwa ni saa 10, tulifika saa 10 alfajiri.
Okay.
Kwa hiyo sasa nikarudi tena maisha ya Arusha tena.
Ndio.
Na ambao maisha yenyewe ya Arusha yalikuwa hayana kazi tena. Kwa hiyo ndo nikakaa ndo ile baadaye nije nipokee simu ya mdogo wangu.
Mm. Okay.
Yeah. Sasa baada ya hii kazi, nipate hiyo kazi, ndo maisha ni kwa hiyo kazi yani yenyewe unaona kabisa sawa nimepata kazi, lakini kazi ninayofanya haifanani na yani na nilichosoma.
Mm. Okay.
Unaona, alafu ina mazingira magumu nini na nini.
Mm.
Yeah, kwa hiyo baada nikafanya kama miaka 2, then I got a promotion. Kwa hiyo ndo mpaka saizi hiyo kazi naendelea nayo mpaka sasa hivi.
Mm. Na mpaka sasa.
Yes, mpaka sasa. Lakini kuja kuangalia maisha yangu ya huku, yani ilikuwa ni ya misukosuko sana.
Mm.
Saa ingine unakosa hata kodi.
Okay.
Hata mlo saa ingine you are not sure if you are going to eat usiku, mchana, asubuhi, unaona?
Okay. Mm.
Na wazazi, yani ndugu zangu nilikuwa ni siwashirikishi sana.
Mm.
Yani nilikuwa nikibanwa sana labda kwenye swala la kodi, na unakuta maskini kila mtu anakuambia na mimi sina, na mimi sina.
Okay. Mm.
Yeah, lakini unakuta mtu tu mmoja anafanyika baraka, au saa ingine mama anakuambia safari na kusupport. Ya mwisho hiyo anatuma.
Mm. Okay.
Ehe, huku unaendelea kutafuta kazi. Kwa hiyo mwisho wa siku ndio hiyo maisha yangu yani hapo sasa.
Mm.
Mpaka alipofikia mimi mpaka nije Angels of God.
Ulikujaje? Tuanzie hapo, Angels of God.
Okay, kuja kwangu nilikuwa nikielezwa sana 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 na kaka yangu kwamba Monica, at least hebu nenda basi Angels of God, kwa sababu mwaka jana pia niliundergo surgery moja ya ilikuwa tu ni operation hewa kwa sababu mazingira ambayo sikuyaelewa.
Mhm. Mm. Okay. Mm.
Sasa nilivyorudi Januari nikiwa nyumbani, kakaangu alinitumia kwanza clip ya Prophet David Richard na alikuwa anaongelea kuhusiana na Arusha.
Okay. Okay. Okay.
Yeah, what I saw, nilimwona baba yangu wa kiroho pamoja na alikuwa yeye pamoja na ni Apostle Kevin, eh?
Mm.
Yes, Apostle Kevin alikuwa naye, walikuwa kwenye hiyo wanaongea.
Okay.
Sasa akawa anasema I see Arusha, yani kuna vitu vingi alikuwa anaongelea kwenye hiyo clip.
Mm.
Sasa kweli mimi nilivyoanza kuisikiliza,
Mm.
tumbo likaanza kuuma.
Okay.
Yes, kweli nikaenda chooni, sikuelewa ile haja iliyotoka, yani ilikuwaje, yani sikuelewa ile, yani haikuwa ya kawaida.
Okay. Okay.
Basi baadaye nikamtumia kakaangu nikamwambia, ya nimesikiliza na kuna kitu kimetokea ni hichi. Akaniambia basi find time uende pale Angels of God na iko Mianzini. Kwani gari ni unapanda ngapi?
Okay. Okay.
Nikamwambia gari napanda tu moja.
Mm.
Akaniambia lakini pia si una usafiri?
Mm.
Unaweza tu ukaenda tu pale kwa sababu ya hii hali yako, labda operation labda nini. Nikamwambia sawa, haina shida, nitaenda.
Okay. Mm. Mm.
Kwa hiyo ikaa nitaenda, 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 nitaenda.
Yeah.
Kwa hiyo kakaangu akaa naenda na siku moja akafanikiwa,
Yeah.
Prophet David akaprophesy juu yake ya pamoja yeye na mke wake.
Mm. Okay. Mm.
Kwa hiyo wakatuma hiyo clip kwenye group la familia.
Mm.
Kiukweli I didn't bother to Kucheka. Kwanza nilivyoona MB sijui ni ngapi.
Ukutaka kuangalia.
Yeah, nikasema bana, itajaza hata simu yangu.
Okay.
Kumbe nililo tu naongea ndani.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo sasa kakaangu sasa akaanza pia kumvuta mdogo wangu anayenifuata. Yeye yuko Tunduma.
Okay.
Kwa hiyo wakaanza sasa wote wakaanza wanajiungamanisha, huyu wa Tunduma anajiungamanisha na ibada za YouTube na kakaangu akaa anaenda.
Okay.
Sasa ikaja ikatokea ile sasa tuje sasa kwenye huu mwezi wa 8 sasa mimi kuingia hapa.
Sawa. Sawa.
Yes.
Okay.
Ambako sasa ulikuwa ni walinieleza wakaniambia kwamba kuna event ambayo itakuwa nani, Prophet David atakuja, ni ya Prophetic Invasion. Kwa hiyo itafanyika kwa siku mbili.
Okay.
Yeah, itafanyika Mount Meru na hapo ibadani, yani kwenye kanisa la Angels of God.
Okay.
Yeah. Sasa alivyoniambia ni iliingia tu huku nikasema sasa ngoja tu nimuitikie kwa sababu ni kaka.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo haikunigusa sana.
Sawa.
Yeah, kwa hiyo akanitumia hata ingia basi hata nani inaitwa nani kwenye page ya Instagram basi mfuatilie.
Ndio.
Sikubodha. Yaani sikujisumbua.
Okay.
Basi sasa siku yenyewe ilivyofika sasa ile ya Jumamosi Mount Meru, wakanipigia wakaniambia basi usiache kwenda, nikamwambia nitaenda.
Yeah.
Lakini nikamwambia lakini niko busy leo, ni kazi imenibana, kumbe hata nilikuwa tu nyumbani nimekaa.
Sawa.
Yes. Sasa kuna katamthilia fulani huwa nakapenda kukafuatilia.
Okay.
Kwa sasa wiki nzima nilikuwa siko, nikasema leo nikaangalie.
Utulie.
Yaani tulie nikatazame.
Sawa.
Kwa hiyo sasa nikakaa, bahati mbaya au bahati nzuri, umeme ukakatika.
Yeah. Ah, okay, sawa.
Yeah, kwa hiyo nikaa nimeruhusu pia. Kwa hiyo nikakaa zangu pale ndani, baadaye wananipigia naambia yani niko mbali sana, yani niliwatajia sehemu mbali sana ambayo siwezi kuwahi.
Okay, sawa.
Yeah, sasa kesho yake chimbuko langu mimi ni Mkatoliki.
Okay.
Kwa hiyo sasa kesho yake okay, sasa sisi chimbuko letu ni Wakatoliki.
Okay.
Kwa hiyo sasa asubuhi ile siku ya Jumapili, sasa ile day 2, nikasema kwa nini hivi masuala ya kuja ibada ya saa 6 sijui. Kwa nini siende kule kwetu basi nikasali tu hiyo ibada yangu ya pili niliyozoea kusali, then ikifika zangu saa 5 niwe ninarudi. Yaani ule muda wa kutoka mimi ndo niingie ibada. Basi yani nikaa nawaza, yani sasa sauti nyingine inaniambia hebu nenda basi hata leo basi.
Unawaza.
Hebu nenda basi wafurahishe hao ndugu zako.
Okay.
Yeah, afu roho nyingine ananiambia baki bwana, nenda Ukatoliki. Basi nikiwa pale na kuku nafuga kuku wangu tu pale wa nyumbani.
Okay. Sawa.
Kwa sasa nikiwa na attend, sauti kaniambiaje, hebu nenda ibada ya saa 6. Basi kiukweli nilistop pale pale, nikarudi kwanza nikaanza nikanyoosha. Nilivyonyoosha nikarudi yani nikanyoosha na kila nilichokuwa nakihitaji. Nikasema tena pale nilikuwa nauza hadi vitunguu saumu. Nikasema hivi tena kweli hata hivi vitunguu saumu umeona umekuja vimeanza kuoza ndani. Hivi huwezi ukaona kwamba Monica huko sawa? Yaani sauti nyingine kana ananiambia, uone kama uko sawa, hebu nenda.
Okay. Okay.
Basi kweli nikaamka, nikarudi ndani, nikawatend wale kuku, nikafanya usafi, nikarudi nyumbani, nikarudi ndani, nikajiandaa.
Yeah. Okay.
Basi sasa nikiwa ninatoka yani kuna picha yangu yani kuna picha wa Katoliki watanielewa. Kuna picha ya Yesu ana ile huwa tunaita Yesu na kutumainia.
Okay.
Wakatoliki watakuwa wananielewa. Kwa hiyo iko pale ukutani. Nikaiangalia ile picha nikamwambia ninakutumainia Yesu.
Okay.
Sijawahi sema hivyo. Lakini nilisema tu nakutumainia Yesu.
Okay.
Basi nikachukua mifuko yangu ya vitunguu saumu kwa sababu nilikuwa ninajua ibada haitachukua muda.
Yeah.
Kwamba nikitoka nikazungushe vitunguu vyangu.
Ndio.
Kwa hiyo wote nikachukua vile vitunguu vyangu, nikaingia navyo kwenye gari, nikawasha gari nikaja.
Okay.
Yes, sasa nikaa nawaza kwa sababu sipajui hapa, nikasema ngoja nikapaki tu sehemu nyingine. Nikaenda nikapaki sehemu nyingine, then nikaja na Bodaboda.
Okay.
Ya, nikaita bodaboda nikamwambia unapajua kwa Dr. Wanjala.
Mm.
Kwanza kabla ya hapo nilivyoingia ndani kwenda kuandaa nguo, nikarudi ndo nikaingia sasa, yani ndo nikatafuta Instagram sasa.
Mm. Okay, sawa.
Ya Prophet nani, Prophet David.
Okay.
Nikampigia kakaangu alikuwa ameshaniambia ni na nini Apostle Emmanuel Malisa.
Mm.
Basi nikasema kwanza nisimtafutie Apostle Emmanuel Malisa, si nimesikia anakuja Prophet David. Hebu ngoja niangalie kwenye hiyo nani yake, labda naweza kapata direction ya hapa Arusha.
Mm. Ndio. Sawa.
Kweli nikakuta pale ameweka na namba za Arusha zikuwepo.
Mm.
Kwa hiyo nikapiga simu kwa mara ya kwanza akapokei.
Okay.
Leo nyingine ikaniambiaje, sasa si unaona hata mtu mwenyewe apokei?
Ndio.
Yes, there's no need ya kwenda.
Okay.
Baadaye kumbe nikiwa nje nimerudi sasa kuattend wale kuku.
Mm.
Yule protocol sasa akaa amenipigia simu.
Okay.
Sikuwa nimeshika ile simu kwa sababu sikuwa najua.
Okay.
Basi kwa hiyo nilivyorudi nikaikuta missed call nikapiga.
Mm.
Akaniambia ya, nikamwambia samahani hapa ni Angels of God. Akaniambia ndio.
Mm.
Akaniambia, nikamwambia niko Arusha ila sijui kanisa iko wapi.
Yeah.
Then akanipa direction.
Mhm.
Kwa hiyo nikaja. Kwa hiyo nilipofika sijawahi maisha yangu yote sikuwahi pata njaa kali kama ile ya siku ile.
Mm. Siku hiyo.
Hata ni huwa ninafunga sijawahi pata njaa.
Ya siku hiyo ilikuwaje?
Kwa maana kwamba nimefika tu kwenye geti la Angels of God Arusha.
Mm.
Yaani ni vidonda vya tumbo viliuma, njaa nikasikia kali.
Mm. Mm.
Nikasema sasa umekuja kufanya nini hapa na una njaa hivi?
Okay.
There's no need, hebu rudi. Nikasema hapana, hebu ngoja nikae.
Mm.
Sasa mimi huwa napenda ni kwa sababu mimi ni Mkatoliki.
Yeah.
Kwa hiyo nilivyokuwa nikiendaga kwenye maombi hata kwenye makanisa ya walokole, nikikuta zile drums nini, yani zile praise team, yani navutiwa sana.
Yeah. Mm. Yeah. No, sawa.
Ya, kwa hiyo na nilivyoona zile nikasema ngoja subiri basi nisubiri muda wa praise ukiisha nitaondoka.
Mm. Uondoke. Sawa.
Kiukweli sasa nilipofika nikakuta watu wengi wameingia, kumbe wengi niliowaona walikuwa pia ni wageni.
Mm.
Kwa hiyo nikakaa na mmoja ambaye ni mgeni pia.
Okay, sawa. Mm.
Kwa hiyo sasa nikaa namuuliza ibada hapa inaanza saa ngapi? Akaniambia mimi sijui.
Okay.
Inaisha saa ngapi? Akasema mimi sijui. Kwa hiyo akaja akatokea mama mmoja alivyokuja nikamuuliza ibada hapa inaanza saa ngapi? Akasema saa 9. Ah!
Na muda huo saa ngapi?
Saa 6.
Sawa. Mhm.
Nikasema 3 hours tena mbele.
Mm.
Sister sita sustain kwa kweli.
Mm.
Basi nikamwambia hey, na kuisha? Wakasema kuisha ni kulingana na Roho Mtakatifu atakavyoongoza ibada.
Mm. Okay.
Basi kweli nikasema haina shida kwa sababu ni saa 9, ngoja nirudi zangu pale nikale.
Yeah.
Basi nikiwa nakula nikasikia wameanza kuabudu.
Okay. Okay.
Kiukweli niliacha chips, yani kuanzia pale sasa ndo nikapata nguvu fulani.
Mm. Okay.
Nikaacha ile chips, nikalipa, nikarudi ibada.
Mm.
Nikasema sitaki kukosa kwa sababu tunaamini kwamba katika kuabudu pia ni ibada, yani unajiandaa kwenye ibada.
Mm. Yeah.
Ya, unafungua anga.
Ndio.
Ya, kwa hiyo sasa mimi nikawahi.
Ndio.
Kwa kweli nilivyoingia kwenye ibada, yani nilivyoingia sasa hata kwenye mlango, yani sasa nikaa tofauti sasa, ni yale mawazo yakapotea.
Okay. Yeah. Mhm.
Kwa hiyo nikakaa nimeishinda ile roho. Kwa hiyo nilivyokaa pale tuka praise, tulivyomaliza ku praise tukaongozwa maombi, tukaomba, tukaomba.
Okay. Mm.
Kweli pale tulivyoomba baadaye tukakaa sasa ndo tukaanza baba tukaa nani kuna apostle mmoja akaa anaongoza sasa.
Mm.
Yaani akaa anatupa nani anatukaribisha wageni nini, yana wakatoa na matangazo.
Okay, sawa. Mm. Sawa.
Ndo nikasikia kitu kinaitwa one on one, ila sasa sikuwa najua mpaka hapo one on one ni nini.
Sawa.
Yeah, though najua kabisa katika sales one on one ni nini.
Ndio.
Yeah, sasa katika madhabahu nilikuwa sielewi.
Mhm.
Sasa kilichotokea pale baadaye tukaambiwa simameni, baba yetu wa kiroho anaingia, Apostle Emmanuel Malisa.
Mhm. Okay.
Sasa na mimi jicho likataka kuona huyo Apostle Emmanuel Malisa ni nani au anafananaje.
Sawa. Mhm.
Yeah, kwa hiyo akasema wanaingia pamoja na Prophetess Nancy ya mke wake.
Okay. Okay.
Kwa hiyo basi walivyopita wakaingia wakakaa. Lakini kwanza kitu ambacho kilikuwa kinanichanganya nikasema mbona Hii kanisa mbona vijana ni wengi?
Mm. Okay, sawa.
Yaani hicho kitu kwanza kinanipa maswali. Mbona vijana ni wengi?
Yeah.
Alafu walivyokaa mbona hawajakaa kama ile tunaelewa yani tunavyojua kama ni ibadani.
Yeah.
Nikaa naona wengine nywele sijui zimekaeje. Yaani nikaa nachanganyikiwa.
Okay, unajiuliza hapo.
Yeah. Najiuliza nini? Au nimekosea?
Okay.
Lakini nikasema hapana, mbona nimeona pale ile sura niliyoiona Instagram. Yeah, sasa baadaye alivyoingia Apostle akaingia akatoa neno lile la utangulizi.
Ndio.
Sasa kilichonivutia zaidi ni zile kuprofesai, kwa sababu na yeye alianza kusema wageni ni wangapi, tukanyoosha mikono, tulikuwa wengi.
Okay. Ndio.
Akasema basi pangeni mstari, nitawahudumia baadhi na baadhi mtahudumiwa na baba yangu wa kiroho.
Okay.
Kwa hiyo ndo nikaanza kusikia zile terminology za babu, baba, hivyo.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo basi walivyopanga, kwanza ulianza ushuhuda.
Ndio.
Ya, nakumbuka kwenye Apostle, nakumbuka ni Apostle Kevin ndo alisimama.
Okay.
Ya, kwa alivyoanza na akakaribisha watu wenye ushuhuda, na nakumbuka kulikuwa kuna mama mmoja akamwambia, hata we una ushuhuda? Wewe si tulikufungua jana?
Okay.
Kwa hiyo nikasema, kumbe jana nilimiss.
Okay.
Ya, yani hapo sasa ndo kikaanza kuleta attention kwangu.
Ndio. Ndio.
Ya, kwa hiyo alivyoanza wakatoa ushuhuda. Kwa hiyo hapo ndo ehe. Sasa baada ya hapo alivyoanza kuprofesai akaanza mama mmoja. Huyo mama ninamfahamu.
Ndio.
Yanamuonaga tu mjini kwenye ofisi yake.
Okay.
Sasa akaanza, alimuuliza tu mtoto wako yuko wapi?
Okay.
Yule mama akaanza kulia akasema kweli mtoto wangu amepotea, sijui ameondoka, sijui nini nini. Sasa walivyosema wageni wapange mstari, kweli mimi sikupanga.
Au kupanga.
Ya, sikupanga. Nikasema ngoja kwanza niangalie wageni wanafanywa nini.
Okay. Sawa.
Kwa hiyo alivyoanza kuprofesai kwa yule mama, na mimi nikaenda nikaunga mstari.
Ndio.
Nilikuwa wa mwisho.
Ah, okay. Ndio.
Ya. Kwa hiyo nikaenda kuunga mstari na mimi nisikie kinachoenda kuzungumzwa nini. Kwa hiyo akanani, kulikuwa kuna familia moja kiukweli na wenyewe walifunguliwa. Kwa hiyo baada ya muda wakastopisha. Wakasema hapa ishie mwisho, babu yetu anaingia.
Okay.
Kwa hiyo basi tukaambiwa wale ambao bado hatujahudumiwa tupange mstari kwa upande mwingine. Kwa hiyo tukahamishia upande mwingine.
Okay.
Kwa hiyo ma ministers wakawa wanapita wanatuambia mkiulizwa kitu hamkijui, sema sijui. Kama unajua onyesha ushirikiano, kwa sababu unavoulizwa na prophet akisema uwe hai ili akufungulie vitu, yani ujue.
Okay. Okay, sawa, sawa.
Yeah. Basi sasa alivyoingia, sasa the moment ameingia tu kwenye mlango, nikaanza kusikia tumbo linaanza kuchanganya sasa, yani kwa namna kwamba nasikia kama anataka, yani kitu kinatoka, ni kama anataka kuzaa.
Okay. Okay.
Yeah, yani sijui nikuelezeje.
Nafikiri tunapata picha.
Yeah.
Okay?
Kwa hiyo anaanza sasa kusogea, jinsi kadri anavyosogea mimi napata shida.
Okay.
Mpaka nikawa nasema Mungu usiniaibishe, Mungu usiniaibishe.